KTN.
Kwingineko ni kwamba siku 12 zimepita tangu uchaguzi tata wa Tanzania kwa taifa hilo, zikiwa ni siku ambazo hazijashuhudia shangwe bali umwagikaji wa damu, kimya kizito na hofu, mitaa ya taifa hilo ikigeuka kuwa viwanja vya mapambano. Mamia wamepoteza maisha, wengi wanakabiliwa pia na mashtaka ya uhaini na Wakenya takriban 20,000 wakiingia mafichoni wakihofia kulengwa. Huu si tu mgogoro wa kisiasa, ni janga la kibinadamu. Na usiku huu tunauliza, ni nani atakayewajibika? Vera Mora na taarifa kamili.
Tangu Oktoba tarehe 29 mwaka 2025, wakati wa Tanzania walipojitokeza kupiga kura kwenye uchaguzi mkuu, taifa limekumbwa na wimbi la vurugu na ukandamizaji wa demokrasia. Maandamano yalizuka kote nchini, milio ya risasi na msako mkali. Matokeo ni vifo vya mamia ya raia wa taifa hilo na wa kigeni. Miongoni mwa waliouawa ni John Okoth Ogutu, mwalimu kutoka Kenya mwenye umri wa miaka 33 aliyekuwa akiishi Tanzania kwa miaka 8. Ogutu alipigwa risasi si vitani, si katika tukio la uhalifu, bali na polisi waliokuwa wakitawanya waandamanaji waliohoji uhalali wa uchaguzi wa Tanzania. Inaripotiwa kuwa mwili wake ulipelekwa katika chumba cha kuhifadhi maiti, lakini hadi sasa mwili wa mwalimu huyo haujapatikana. Kulingana na shirika la Amnesty International, wasiwasi unazidi sio tu kutokana na idadi ya kutisha ya waandamanaji waliouawa na kujeruhiwa nchini Tanzania, bali pia kutokana na hatma ya Wakenya 20,000 wanaoishi na kufanya kazi nchini humo, wengi wakiwemo walimu, wajasiriamali, wahudumu wa afya, wahudumu wa hoteli, wafanyabiashara, wahandisi na wanafunzi.
We stayed in the cells for 8 nights.
Baadhi yao ni Frederick Obuya, Mkenya aliyesafiri Tanzania kusherehekea siku yake ya kuzaliwa na kuwekeza katika sekta ya utalii. Amedai kukamatwa na polisi bila maelezo akiwa njiani kuelekea Zanzibar mnamo tarehe 29 Oktoba.
It's crowded. There's a 13-year-old, there's a 16-year-old. There is no water in the cell. The toilets are stinking. You step on the floor and it's sticky. Ni kama uji, ni kama unakanyaga uji. That is where you're supposed to sleep. There are bed bugs. You can literally see bed bugs. Everything is in chaos.
Vilevile, kiongozi wa chama cha Wiper Kalonzo Musyoka pamoja na rais wa zamani wa Botswana Seretse Ian Khama wamesisitiza haja ya kuikomboa Afrika kutokana na uongozi wa ubinafsi, ukatili, kutovumiliana na udikteta.
African leaders must stop treating protesters as criminals.
Badala ya kuchunguza mauaji, serikali ya Tanzania imechagua kuongeza ukandamizaji. Mahakama imewafungulia mashtaka ya uhaini takriban watu 240 ikiwatuhumu kwa kuchochea machafuko ya uchaguzi. Ikiwa watapatikana na hatia, watakabiliwa na adhabu ya kifo.
Napenda kuwashukuru sana.
Kimya kutoka kwa serikali ya Tanzania kimekuwa cha kutisha, huku mitaa ya Dar es Salaam, Mwanza na Morogoro ikigeuka kuwa uwanja wa vita. Wakati huo huo, mashirika zaidi ya 40 ya Kiafrika yamelaani vurugu hizo na kutaka uwajibikaji. Wanataka maafisa wa usalama waliohusika na mauaji kufikishwa mahakamani. Vera Moraa, KTN.
Naam, tusonge mbele mtazamaji. Shule ya Friends Bulo